Tarehe 31 ya mwezi wa 12 Diamond atakuwepo kule Kigoma kwa ajili ya kuwaburudisha ama kutumbuiza mbele ya wakazi wa Kigoma. Unafahamu kule ni nyumbani, kwa hivyo ni kama tu kwenye sikukuu hii anarudisha burudani nyumbani ama kwenye mwisho wa mwaka huu. Umeona, na kwa tafsiri hii mwaka mpya utamkutia kule Kigoma. Sasa kwenye listi ya wasanii ambao wataenda nao vile vile ameweza kumuongeza BOB JUNIOR, na amekuwa na utaratibu wa kuwatangaza wasanii hawa kupitia peji yake ya Instagram. Anakuwa na posti na kuandikia maelezo mafupi. Sasa unafahamu BOB JUNIOR na Diamond wamefanya kazi kitambo hicho, yani enzi zile Diamond ndo anaanza kabisa. BOB JUNIOR ni miongoni mwa watu wa kwanza kumshika mkono na kumsogeza sehemu. Kwa hivyo katika mafanikio ya Diamond huwezi ukakataa kwamba BOB JUNIOR vile vile ana mchango wake. Na unafahamu hivi karibuni kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa na BOB JUNIOR, kuna interview aliifanyaga kama miezi kadhaa, kama sio mwaka jana nafikiri imepita, akaongea vitu vingi kwamba Diamond kama kamsahau na nini, akaelezea kwamba yeye alishapata mpaka matatizo ya masikio kwa ajili tu ya kuhakikisha anamtengenezea mziki mzuri Diamond, unaelewa. Kwa hivyo ni mengi sana, lakini mwisho wa siku yote yakawa yamekaa sawa. Na nilishafanya interview na BOB JUNIOR, kuna baadhi ya vitu tuliongea na akasema sasa hivi anaona haina haja tena kuendelea kulalamika, amekubali tu kwamba mambo yaendelee hivyo na bado wanaendelea kuheshimiana. Lakini pengine baada ya hayo yote Diamond hakuwahi kujibu wala kuzungumza chochote kile kuhusiana na BOB JUNIOR sehemu yoyote. Na leo kwa mara ya kwanza ameweza kumtangaza BOB JUNIOR kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataenda nao kule Kigoma kutumbuiza tarehe 31. Na ameandika kwamba kwanza ameweka picha yake alafu akaandika, thamani yako kwangu milele haitofutika, na labda Diamond mwingine, lakini Diamond Platnumz huyu bila wewe asingekuwepo. Asante kwa mchango wako mkubwa kwangu. Kigoma inakusubiri, ikupe shukrani ya dhati. Akamtag BOB JUNIOR, hashtag tukutane kwenye treni, hashtag twenzetu Kigoma, hashtag miaka 10 ya Diamond, hashtag 10 za Platnumz Lake Tanganyika Stadium. Kwa hivyo unaona kabisa hata kwenye hiyo caption Diamond anasema kwamba bila BOB JUNIOR yeye asingekuwepo. Yaani huyu Diamond ambaye tunamuona sasa hivi, basi BOB JUNIOR ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana katika kumtengeneza. Na kama anavyosema ni miaka 10 ya Diamond, kwa hivyo kwenye miaka hii 10 ameona pengine awe sehemu ama BOB JUNIOR awe sehemu miongoni ya watu ambao anaenda kuwashukuru na kukamilisha nao ama kusherehekea miaka yake hii 10 tangia aanze muziki. Lakini BOB JUNIOR naye akaja kujibu hapa kwenye sehemu ya comments, akaandika tu, Mungu azidi kutuwezesha, historia yetu haitafutika kamwe, na kumbuka kuna kitu uliniambiaga sitakuja kusahau, kikubwa sana. Nina mengi ya kuongea na watu wa Kigoma kuhusu safari yetu, msikose. God bless us. Twenzetu Kigoma, Lake Tanganyika Stadium, alafu akaweka emoji za moto.
Yeah, Mondi anakwenda kusherehekea miaka 10 ya safari yake ya muziki kuanzia ameanza 2009 hadi kufikia sasa hivi ni miaka 10, na kiukweli katika miaka 10 hiyo kuna watu wengi ambao walimshika mkono na kumfanya kuwa hivyo alivyo. Na ukisoma vizuri post yake hapo utaona kabisa amesema hakuna, yani anafahamu kabisa kwamba kufika hapa alipofika kuna mchango mkubwa wa BOB JUNIOR na hakuna ambaye anapinga hilo. Kwa hiyo siku zote unajua mtu ambaye anafahamu fadhila au anatambua mchango wa mtu fulani kiukweli anapaswa kupongeza. Na Chibu yeye ameona kabisa BOB JUNIOR alimshika mkono na akafikia hapa. Nakumbuka nyuma kidogo wakati Mondi anaanza mziki wake alikuwa na rap, unajua alikuwa na rap na akaachia ngoma ile G-Search, ngoma fulani ya kuchana, na hakuna ambaye pengine alikuwa anaifahamu sana, haikuwa kubwa kivile, lakini unaona baada ya pale akaachia kamwambie Mbagala na vitu kama hivyo, na mtu ambaye alikuwa ana produce hizi ngoma ni BOB JUNIOR. Kwa hiyo tayari kabisa watu walimtambua Mondi kupitia hizo Mbagala kamwambie, na mtu ambaye alitengeneza mziki huo ni producer huyu. Kwa hiyo ni wazi kabisa, na kuna wengi walikuwa wanatamani kuona mpaka sasa hivi Chibu akifanya kazi na BOB JUNIOR. Yaani kuna wengi walikuwa wanatamani kuona kabisa hawa watu wawili wakifanya kazi mpaka sasa hivi, lakini tunaona katikati hapa mambo hayakuwa sawa na kila mtu akashika 50 zake, lakini yeye ametambua kabisa mchango wake na akaamua kumuita au kumualika na yeye kuja kushiriki katika show hii kubwa kabisa, sherehe hii kubwa ya miaka 10. Na naamini kuna wengi ambao wamemgusa Mondi kwa engo fulani au nyingine katika mziki wake na atawaalika pia. Unaona, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na naamini itakuwa ni show kubwa sana kwa kufanyika Kigoma na hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kiasi cha kusubiria tu kuweza kuona nini hasa ambacho kitakuwa kinafanyika siku hiyo. Na kwa BOB JUNIOR na yeye kwake ni kama heshima ambayo ameona Chibu amempatia, kwa sababu unajua kualikwa vile na kuandika caption kama ile ambayo watu wengi wanasoma na wanafahamu kabisa ni kwa kiasi gani alimgusa katika mziki wake. Kwa hiyo itakuwa ni show nzuri kabisa. Nimeona Linex pia ameitwa, kuna Dully pia ameitwa, na kuna wasanii wengi, nategemea kuona list ikiongezeka ya wasanii. Kwa hiyo hii itakuwa Linex pia nimemtaja, na mimi hata Mwasiti pia naweza kaitwa kwa sababu naona hata wasanii wa Kigoma, ile ya Kigoma All Stars, unajua nadhani wale wasanii wengi wanaweza kaitwa kuja kuperform pale. Kwa hiyo ni show kubwa ya kihistoria ambayo kiukweli wakazi wa Kigoma wataishuhudia. Napenda sana kuona wasanii kama hivyo kuwa nakumbuka fadhila au mchango wa mtu fulani ambaye alikushika mkono na kukupa ramani katika sanaa yako ya muziki.
Sawa, sasa kumekuwa kuna comments nyingi sana, watu wamependa hiki ambacho amekifanya Diamond na ujumbe ambao ama caption ambayo ameandika. Kwa mfano huyu amecomment akasema kwamba hapo umefanya tufurahi, maana huwezi sahau ulipotoka. Mwingine akasema rais wa Sharobaro inanikumbusha mbali enzi za Kamwambie. Ndio kitu ambacho amekizungumza kwamba producer wa hizi nyimbo alikuwa ni BOB JUNIOR. Huyu mwingine akasema huo ndio wanaume na maana halisi ya kuwa na koromeo, mwanaume hakai na fundo bana, hongera Simba. Umeona eh? Mwingine akasema safi sana, nilikuwa nasubiri kwa hamu kubwa kuona nyinyi wawili mkirejea tena na kufanya kazi pamoja. Nimefurahi kusikia mnaenda kufanya show wote huko Kigoma. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwingine akasema kwamba da, kweli Diamond umejua sana kucheza na akili za mashabiki zako. Nilikuwa naumia sana kuhusiana na BOB JUNIOR, lakini finally pengine na wewe umeweza kumuona umuhimu wake, na kweli mtoto hasahau alikotoka. Haya, mwingine akasema nasubiri tu ratiba kwa sababu nina hamu kubwa ya kuwaona nyinyi wawili kwenye jukwaa moja. Nilikuwa ninaumia sana kuona BOB JUNIOR anahangaika na kutangatanga, na mpaka sasa wengi walishaanza kumsahau kwenye game. Mwingine akasema da, BOB JUNIOR popote ulipo jua tunakuheshimu sisi wana WCB, au huyu ni shabiki wa WCB. Mwingine akasema big up Mondi kwa kuona thamani ya BOB JUNIOR kwako. That's the way love, that's why we love WCB. Mwingine akaandika nalia kwa furaha, asante Nasibu, wa Tanzania tunakupenda sana. Nimefurahi kusikia umemchukua tena BOB JUNIOR. Mwingine akasema japo wanakupiga vita ila siku zote Mungu atabaki upande wako. Naomba maadui wazidi kuwa wengi ili wakupe nguvu ya kufanya vizuri. Wawe na maendeleo, sio wa kutoa roho. I love you brother, I love you BOB JUNIOR. Mwingine akaandika Burundi pia tunampenda BOB JUNIOR. Mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri kwa hamu sana kuona ukimsaidia. Umeona? Kwa hivyo kumekuwa kuna comments nyingi sana za watu wakimpongeza Diamond kwa sababu nani asiyefahamu alichokifanya BOB JUNIOR kwenye maisha ya Diamond? Labda kama hufuatilii muziki wake, lakini kwa wote ambao wamekuwa wakimfuatilia na kumshabikia Diamond kipindi hicho, basi utakuwa unaelewa kwamba BOB JUNIOR ameplay part kubwa sana. Huyu mwingine ni shabiki mkubwa sana, ameandika kwamba appreciation bro, like I do to you big bro, keep inspiring youth. Kwa maana kwamba endelea kuinspire ama kuwa inspire vijana, unaona. Kwa hivyo kama nilivyosema ni comments nyingi sana za watu wamependezewa na hiki ambacho amekiandika, na umeona kabisa BOB JUNIOR ukaweza kujibu hapa kwa hisia, yani unajua zile kwamba Mungu azidi kutuwezesha, historia yetu haitofutika kamwe.
Yes, na ukipitia kwenye post ya BOB JUNIOR, Mondi amekuja pia amecomment hapa, ameandika brothers for life, lakini pia BOB JUNIOR akamjibu till the end. Lakini kuna wengine anasema, huyu anasema umenifurahisha sana kushirikiana tena na mshikaji wako, big up sana, Mungu awajalie, awepushe na hao wachochea kuni. Hii ni kwenye post ya BOB JUNIOR. Lakini kuna mwingine akasema hatuwezi kuongelea miaka 10 ya Chibu bila wewe. Yaani bila BOB JUNIOR hawezi kuongelea miaka ya Chibu, miaka 10 kwenye mziki wake. Lakini pia mwingine akasema huwa anapata raha kuona Miss Chocolate, Sharobaro plus Wasafi. Umeona eh? Yes, kwa comment nyingi sana ambazo watu wamekuwa wanafurahishwa na hii ambayo Mondi ameifanya kwa BOB JUNIOR.
Sawa, sasa wakati tarehe 31 Diamond akienda kusherehekea miaka 10 kule Kigoma, Rayvanny atakuwepo kule Mbeya, naye anarejea nyumbani kwenda kutoa burudani kwa wakazi wa huko. Unafahamu kule ni nyumbani kwao, kwa hivyo ana kila haki ya kurejea kwenye mwaka huu ama mwishoni mwa mwaka huu kwenda kuwaburudisha. Na yeye ameondoka na wasanii wengi, na surprise pengine ya Diamond Platnumz kwenda kutumbuiza Mbeya itakuwepo. Juzi nilikuta ameposti picha ama ambayo inaonyesha kivuli cha Diamond, nilikuonesha wakasema kwamba huyu ni msanii ambaye atakuwa kama surprise kwenye show ya Rayvanny. Sasa Diamond leo ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwa sababu anaelekea Cameroon ambako atakuwa anatumbuiza weekend hii, na ameweka tu picha yake akiwa ameshika begi alafu akaandika Cameroon way shut it down tomorrow. Mbeya anawaletea habari njema soon. Kigoma kwa kweli upendo ni mwingi, listi linaendelea. Kwa hivyo unaweza ukaelewa kwamba hii habari njema ya Mbeya, unaweza ukashangaa kwamba Diamond naye atakuwepo kwenye listi ya wasanii ambao wataenda kumsupport Rayvanny kule nyumbani Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine ama Sokoine Stadium. Diamond vile vile Kigoma anaenda kufanya show kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, au sio? Yeah, so hongera sana kwao na tunaamini pengine hii ni burudani ama industry yetu ya muziki inazidi kukua na ndio vitu ambavyo tunavitaka kuona watu wako busy, fulani yuko huku, mwingine yupo kule. Kwa mfano Harmonize yuko Mtwara, anaamini Tandahimba anaenda kutoa burudani, umeona. Kwa hivyo kuna ubize fulani mwingi. Alikiba naye yuko Iringa kwenye Unforgettable Tour. Kwa hivyo industry inakuwa imechangamka, tunakuwa na matukio mengi sana ya burudani yanakuwa yanatokea katika viwanja mbalimbali kwenye ardhi yetu ya 255, au sio? Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.